Naam, tuangazie yanayojiri viwanjani ambapo wafanyikazi wa idara mbalimbali katika kaunti ya Kilifi wameungana na kushiriki michezo kwa lengo la kuleta uwiano. Katika tukio hili, maafisa kutoka idara tofauti kama mahakama, polisi, idara ya mashtaka na wanabodaboda walishiriki michezo mbalimbali ili kujenga mshikamano na kuelewa vizuri jinsi idara za serikali zinavyofanya kazi. Hii ilikuwa fursa nzuri ya kutangamana na wakazi na kuongeza uelewa wa huduma zinazotolewa na idara hizi.
Na tuko hapa ili tuweze kuja pamoja, tushirikiane na jamii na pia kama mashirika ambayo yanahudumia jamii kwa haki, the justice system, ili tuweze pia kuhamasisha jamii kuwa sote huwa tunafanya kazi pamoja.
Tumeona hii ni njia moja ambayo inaweza kutufanya tufanye kazi wote kwa karibu, na ili tuweze pia kujumuika na jamii. Isiwe tu kila mara vile tunakutana na ni jamii wakati tu wamefanya makosa ambao tunaenda kuwakamata wakivunja sheria. But hii imekuwa ni njia ya kuweza kuwa karibu na wao ili pia tuweze kukua na ile good police and public relation and all other watu wale wote wa judicial, I mean criminal justice system.
It also boosts communication, it boosts trust among the court users, and also it's a good way of relieving stress. Hii kazi inafanywa si rahisi. Wote washikadau, kila watu mtu ako mahali pake, and the work is very stressful. So when you come out here, you relieve all that stress.
Tunatumia sports kwa sababu sports ndio lugha rahisi sana ya kuleta watu pamoja. Unaweza angalia venye hapa kumejaa toka asubuhi, imejaa pomoni, kwa sababu unapotaja tu michezo basi watu hujumuika mara moja.